Ni mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria yaliyochukua majuma 12 ambao ni sawa na miezi 3, ambapo leo hii tarehe 21 Septemba 2025 yanahitimishwa hapa katika kikosi cha Kanembwa JKT. Mgeni rasmi wa ufungaji wa mafunzo haya ni mkuu wa wilaya ya Kakonko, Mheshimiwa Kanali Evance Mallasa. Ambatana nami ninayekuletea matukio yatakayojiri katika hafla hii.
Mafunzo haya mlioyapata ni vema mkayatumie vizuri ili kutimiza lengo la taifa la kuwaandaa kuwa jeshi la akiba, na kamwe mtu yeyote asije akawalaghai na mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wa taifa letu ambalo limetumia gharama kubwa kuwaandaa. Leo hii katika gwaride lenu nimeona mambo mengi ambayo ni mazuri kwenu. Mmefanya mambo ambayo kwa kweli yanadhihirisha kwamba mmekomaa, mmehitimu sawa sawa.
Na niwatake kuheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kufuata yale yote mliyofundishwa. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmejitendea haki wenyewe, Jeshi la Kujenga Taifa, jamii mliotoka na taifa kwa ujumla. Pia ni wasii mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyowasababishia matatizo ya kiafya ya mwili na akili.
Wakati huo huo, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT, Brigedia Jenerali Shija Rupi alikuwa na haya ya kusema.
Kusisitiza vijana waende wakalitumikie taifa letu kwa juhudi na weledi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya vijana hawa kumaliza mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kipindi cha miezi 3, sasa wanaenda kuanza maisha mengine mapya, ikiwemo kwenda kujiunga na vyuo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na masomo ya elimu ya juu. Na kwa wale watakaokuwa maeneo tofauti nje na vyuoni, nao waende kutekeleza yale mazuri waliojifunza wakiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Mafunzo hayo waliyopata yameweza kuwajenga kuwa na uzalendo wa hali ya juu katika kuitumikia nchi yetu pendwa Tanzania. Lakini pia yamewajengea nidhamu nzuri, utii, uhodari, uaminifu, ukakamavu, umoja na ushirikiano, lakini pia matumizi sahihi ya muda.
Jana tumejifunza kuelewa na kutafakari maudhui ya wimbo wa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa dhati ya mioyo yetu tunauthubutu na kusema na kutembea vifua mbele kuwa tunaenda kupambana kwa ajili ya taifa letu, kwani nguvu zetu ni imara kwa taifa na tupo tayari kulitumikia taifa letu wakati wowote.
Vijana mujibu wa sheria Operation Nishati Safi, ambao pia ni wahitimu wa mafunzo ya awali ya kijeshi Kanembwa JKT, wamesema kuwa wako tayari kulitumikia taifa wakati wowote. Nikiripoti kutoka Kanembwa JKT, ni mimi Sergeant Elias Mbega, JKT Media.